Utafiti uliofanywa na shirika la Adam Smith International kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la wanawake katika sekta ya madini, ushiriki wa wanawake katika migodi mikubwa ni chini ya 10%. Tuungane na Amina Chombo akiwa katika kiwanda cha kampuni ya kimataifa ya uchimbaji madini cha Base Titanium akizungumza na wanawake katika sekta ya madini huko Mombasa, Kenya.
Hapa ni katika mgodi wa Base Titanium Kwale. Mgodi huu ni maarufu kwa madini yanayotumiwa kutengeza vigae vya nyumba, rangi, mkonga, vipuri vya ndege na baiskeli na kadhalika. Zaidi ya watu 900 wameajiriwa hapa. Kampuni hii ya kimataifa ni kubwa zaidi nchini Kenya na inaongoza barani Afrika kwa kuhusisha wanawake wanaofanya kazi katika migodi. Kwenye shughuli ya uchimbaji madini, vifaa mbalimbali hutumika. Zena Hari, mwanamke pekee kati ya wanaume 78 wanaofanya kazi ya kuvunja ardhi kwa kutumia bunduki hii ya maji, shughuli inayohitaji nguvu zaidi kwa zamu ya masaa 12 kazini. Ni mzaliwa wa pwani ya Kenya, ana umri wa miaka 26. Bila kujua angefanya kazi katika sekta ya madini, anaeleza kuwa uvumilivu na bidii ni ngao kwa kazi hii.
Nilikuja nikafanya kazi na wanaume, sikupata bahati ya kufanya kazi na wanawake wenzangu. Hapo ndio nilipata kujipa ile moyo na nikajipa ile courage ya kufanya kazi, kwa sababu hiyo ndio opportunity nilikuwa nimepata. Nilikuwa nimekaa sana nyumbani na sasa nikasema kazi ni kazi.
Kabla ya Zena kutekeleza majukumu yake, mwanajiolojia mkuu Alice Muringe sharti aoneshe sehemu inayofaa kuvunjwa. Alice ana umri wa miaka 29, alisomea kazi hii baada ya kuona babake akifanya kazi sekta ya maji. Akiwa na tajiriba ya miaka 5 katika kiwanda hiki, ni msimamizi wa wafanyakazi wengine katika kitengo cha jioloji na ufundi, wengi wao ni wanaume.
Ningewashauri kuwa wasiogope, wazidi kuchagua haya masomo na wa enjoy, they should enjoy it as it comes. And na pia tusiangalie sana tuseme masomo ya university peke yake. Kuna masomo katika technical training and vocational training colleges.
Alice anaeleza kuwa wanawake wana nafasi katika sekta ya madini na sio lazima kupata alama za juu masomoni. Zena na Alice ni kati ya wanawake 144 walioajiriwa katika mgodi huu. Je, ni kweli wanawake hawawezi kufanya kazi katika sekta ya madini kama wenzao wanaume?
Kuna dhana potovu ambao wanawake katika sekta ya migodi hawafai kuwa, lakini mimi naweza sema kwamba wale ambao tumewatrain kutoka Base ianze operation, wanawake wengi wao wanafanya kazi vizuri sana.
Wanawake wengi wakiogopa kufanya kazi katika ajira zinazotajwa kuwa za wanaume. Katika kampuni hii ya Base Titanium, asilimia 16 ya wafanyikazi wake ni wanawake. Amina Chombo, VOA, Mombasa.